Nitajie jina la mpenzi wako. Naweza nikakutajia kesi kumbe hazikuhusu.
La nini? Mimi nimekwambia, mimi nimekueleza mimi sasa hivi sina mpenzi, nilikuwa naye tumeachana, tena sio tumeachana, mimi ndio nimemwacha.
Anaitwa nani? Anaitwa nani?
Hiyo sahihi, yaani na wewe nyosha topic yako unachotaka wewe ni nini? Nyosha
Yaani unatafuta
Before hatujaendelea na hii video hapa, je, unatamani sana kuingiza kipato kupitia YouTube au umepambana sana kutimiza vigezo kwenye YouTube yako na haujafanikiwa? Basi Mr. Raymore niko hapa kama suluhisho lako. Nitafute WhatsApp kupitia namba hii hapa ili tuweze kujenga familia pamoja na nikusaidie kutafuta subscriber. Lakini kama hujasubscribe channel yangu ya YouTube, na kuomba sana nisaidie kusubscribe hapa chini, ila kama unataka kuona notification pale ninapokuwa na post unakuwa kwanza kuona, basi bonyeza alama ya kengele. Utakuwa umetisha na utakuwa umejioni kama familia. Ciao. Sasa ndio maana kama kabla hatujaongea,
kwa lengo lake la kufuata wewe kwa nini kwanza?
yani hapa uko wapi kwanza hivi?
Nipo nyumbani.
Sehemu gani? Yaani unajua kwa nini nakuuliza hivyo? Yaani ikiwezekana kama utaweza, lakini nitakulipia tu nauli, nitakupata gharama za muda wako. Unaweza ukasogea. Eh? Ah, jamaa mbona nipa kazi hivi? Kubembeleza kazi.
sana.
Jamani, tunampigia tena. Mimi sichoki, mzee wa kuforce sichoki. Anakata simu, sio anajiona nini? Bado anaonekana na mpenzi mwingine.
Yeah, inaonekana kuwa naye kwa sababu mtu unamuuliza vipi?
Ngoja asisikie. Mzee wangu unakata simu sasa tunashindwa kumaliza mzee. Sasa
Ni kwamba mimi nakwambia nyoka, yaani mimi nachokitaka mimi nisikie umenyoka, amekuja hapo anataka nini? Nyosha vitu tuongee usiku, mzee, muda wa kupumzika.
ndio maana nikakwambia kabla hatujanyoosha mbele nitajie jina la mpenzi wako. Naweza nikakutajia kesi kumbe hazikuhusu.
La nini? Mimi nimekwambia, mimi nimekueleza mimi sasa hivi sina mpenzi, nilikuwa naye tumeachana, tena sio tumeachana, mimi ndio nimemwacha.
Anaitwa nani? Anaitwa nani?
Hiyo sahihi, yaani na wewe nyosha topic yako unachotaka wewe ni nini? Nyosha
Yaani unatafuta kusema unijui mimi?
mimi
Haunijui kabisa? Niambie tu, haunijui?
sasa kama ni wewe umekuja lini Tanzania? Mbona nichanganya?
Ndio sasa unajua kama nimekuja lini Tanzania, unajua nani unaongea naye?
Haya, najua halisi.
Sasa kwa nini kaka alikuwa anakuuliza hapa nani mpenzi wako unasema huna mpenzi?
Wewe tuende vizuri, mimi na wewe mara mwisho kuwasiliana ilikuwa lini?
Mara mwisho kuwasiliana mimi si nakupigia simu zangu umeniblock.
Sasa ukiona hivyo uelewe maana yake au maanake mimi na
Sielewi maana gani?
bana, siku usinichanganye bana, hebu jibu swali, umekuja lini Tanzania?
Haya ya kuja lini Tanzania ya kuhusu na mimi natafuta kujua. Kwa nini umeniblock?
Wewe unataka kujua nini?
Kwa nini umeniblock?
Wewe hujui ulichokifanya.
Nilifanya nini?
Kwanza uko wapi yani? Kwa sababu unaona sisi
Wewe nakuuliza maswala nyingine, unaniletea maswala nyingine. Kwa nini lakini?
kusikiliza bana, unajua au mambo yako unanifanyia sasa hivi, mimi ndo nafanyaga mimi na kublock. Yaani hayo mambo unayoleta au unataka kupande kichwani.
Mambo gani?
Sasa mimi hiyo vitu sifagilii.
Nikupande kichwani kivipi? Duka uliniambia tufungue. Tumeshafungua ama bado?
Jibu swali, umekuja lini Tanzania na unafanya nini kwa watu? Na nani huyo hadi saa hizi saa 2 usiku ni saa 3?
Umesikia papi? Papi?
Oh,
Sikia nikwambie kitu.
huyo amefuata nini kwako? Saizi usiku mnafanya nini? Mpo wapi? Yaani mna msingi gani? Yaani na amekuja lini Tanzania? Ndo maswali nataka kujibiwa.
Okay, sawa. Sasa kama nilivyokuambia mwanzo, mimi content creator, kaona content zangu za kusuluhisha content za mahusiano.
Kama wewe ni huyo si content ni hivyo hivyo, ni mmeshindwa kutafutana muda wa mchana, mnatafutana usiku. Usiku
Unajua hapa tuko kutokea mchana tunakupigia tukupati mzee.
mimi sipatikani.
Tumekupigia kuanzia mchana tukupate. Yaani usione hivi tumeforce usiku, ni vile tu basi, yani ilikuwa nikate tamaa tu nisiendelee kukutafuta, lakini tumesubiria simu yako mpaka tukupate.
Sengenye nasema kama nialibia usingizi. Yaani Okay.
Sasa sikia papi, mimi lengo la kukupigia hapa, mimi sijataka hata tuongee mambo mengi. Si unanielewa? Sijataka tuongee mambo mengi. Bwana dada hapa anataka kujua tu kitu kimoja hapa, kama yani ilikuwaje mpaka wewe hapo umemblock, umeona?
Sasa na mimi kama anataka kujua chanzo, na mimi naomba niambie amekuja lini Tanzania na anafanya nini hapo.
Yani shida ni nini? Hebu mwambie umekuja lini labda.
Mimi nimekuja hapa Tanzania kuja kukutafuta kwa sababu haunipokelei simu, haujibu maswali yangu kama umefungua duka ile yote, ndio maana nimekuja kukutafuta.
Kwa hiyo wewe umekuja una siku ngapi kwanza?
Na kama wiki.
Wiki. Uko unaishi wapi? Na huku huna ndugu. Wewe demu vipi yani? Mbona sikuelewi?
Yaani ningefanyaje?
Hivyo wewe unatokaje sehemu hauna ndugu hauna alafu wiki sasa hivi upo hapa mjini.
Umesikia
Da hii naijua mimi.
ndugu yangu?
Nakusikiliza.
Sasa tusiweke kwenye ugomvi, ila yani hapa
Hauso ugomvi, yani mimi nachokiongea nadhani unaelewa nini namaanisha. Amekuja anasema ana wiki na mimi ninavyojua huyu hanaga ndugu Tanzania, hana ndugu, hayupo yani.
Mama yake yupo, lakini sio mama yako yupo au umenidanganya?
Hamna, mama yupo.
Huyo mama yake yupi? Mama yupi huyu ambaye mimi simjui? Eh?
Ni kwa sababu tu hujawahi kuniuliza, lakini yupo.
Wewe usinione mimi, ndio maana nakwambia kuna vitu wewe mwenyewe unavifanya vinafanya mimi nione kama unanizingua, nakaa mbali na wewe kwa sababu mimi swala la ndugu zako nimefuatilia. Hata yani hata mpango mimi kusema nije Kongo ulikuwepo. Haya, unavyoniambia una ndugu huko, lini umeniambia lini kuhusiana na ndugu wako? Wakati mimi wewe nakujua vizuri yani.
Haujawahi kuniuliza.
Sijawahi mimi sijawahi kuuliza wewe.
Yaani mimi nashindwa kuelewa jamani, uko vipi?
Yaani unavyoshinda kunielewa mimi ndio hivyo hivyo, sishindwa kuelewa. Wewe ndio yani wewe ndio chanzo mambo mengi sana. Yaani wewe yani
Mambo gani? Si ndo nakuuliza mambo gani? Ndo nakuuliza.
sijui wewe sasa unaona hela zako na watu pande kichwani wataona. Oh, mimi sio mtu wa hivyo yani, sio mtu wa hivyo. Sio mtu na acha. Nasikia?
Ela
Haya, huko unaenda kufanya huko, unaenda kuanika mambo sio nani wewe sio nani ili iweje? Unanitaja majina yangu ili iweje?
mimi nimekuja kutafuta, ndio maana nikamwambia anisaidie kutafuta.
Kwa nini usingetafuta tu namba nyingine
Umeniblock, nakupigia umeniblock, nitatoa wapi namba nyingine?
kwa namba zote, kwa namba zote.
Nini? Sasa mimi ningefanyaje na nikuja kutafuta hapa? Yaani unaniona mimi,
Hebu mpe simu wewe, nakuona nini yani? Nakuona nini?
yaani unaniona mimi sifai, yani kifulani fulani hivi jamani.
Hebu mpe simu mimi naongea naye, ona nichanganya tu.
Oya, papi. Sasa okay, ana maswali yake hapa nataka umjibu kama utojali, lakini
Swali gani anauliza?
mzee, duka ambalo alikutumia hela ya biashara umefungua?
Kuna duka la 500,000 linafunguliwa hapa mjini.
Yaani unaona 500,000 sio hela.
Sijasema sio hela, ni hela, ila mimi na wewe tulikuwa tumeweka malengo gani?
We mwenyewe ulinitumia ukaniambia eti unataka 500,000.
Kama unakumbuka vizuri.
Wewe unaona 500,000 yenyewe sio hela kweli?
Nilikwambia nataka 500,000, sio kufungulia duka. Nilikwambia nataka 500,000. Ndio.
Unataka 500,000 ila ya kufungua biashara.
Ndio mimi nikakwambia nataka nifungue duka.
Uliniambia unafungua biashara, unataka kufungua duka la nguo. Si wewe ndo kaniambia? Mimi nilijua kama unatafuta kufungua duka kubwa.
Okay. Mimi na mipango iliyokuwepo, kama unakumbuka, nikukumbushe tu vizuri. Na kama unaweka sauti watu wasikie vizuri, weka ili watu wakusikie vizuri. Nadhani ili niliweke wazi. Sawa. Mipango iliyokuwepo kati yangu mimi na wewe, sawa.
Mm.
Haikuwa, ilikuwa ni kwamba tunabidi tufungue biashara. Sawa. Na ile bajeti ambayo tuliweka, kama unakumbuka vizuri, tukawekeana hadi muda wa kutafuta ile pesa.
Sawa.
Almost ilikuwa ni miezi 4 tutafute ile pesa ambayo nilibidi nitafute milioni 5 na wewe utafute milioni 5. Nikakwambia, lakini sasa Muda huu tunasubiri kufungua duka, inabidi tutafute leseni ya biashara ambayo itakuwa lazima itakuwa pale dukani. Sija kwambia mimi nawe kufungua duka, ndio maana ukatuma ile 500,000 na mimi niongezee pesa yangu nyingine, tufuatie mambo yote ya TRA, sijui kila kitu, bado mapema.
Basi uniambie, mimi nahitaji tu kujua duka umefungua.
Tushaufungua Duka lipo linafanya kazi.
Akasema amefungua.
Akasema yupo anafungua.
Sehemu gani mzee? Tunaweza tukaja hapo dukani.
Haiwezekani. Sasa nini? Kama 500,000 naomba napewa hela yangu.
Si ungeniambia basi haitoshi, toka siku zile nakutumia ungeniambia haitoshi, kwa nini nakupigia unani block? Wewe mwenyewe unajua sasa hivi maisha ya Kongo ngumu. Ningefanyaje?
Hebu mwambie mwenzako akuelekeze vizuri, labda utanielewa. Naona wewe unanichanganya, unielewi ninachokimaanisha. Nakwambia hiyo hela utume ilikuwa ni kwamba tufuatilie mambo ya leseni, mambo ya TRA, kila kitu bado mapema. Umeona? Sasa wewe unakuja niambia eti haitoshi sasa. Wewe mimi tuko tumekiana, wewe utafute milioni 5, mimi milioni 5 tufungue.
Yaani kwa sababu ya hela ndio natuma unani block au niongeleshi. Si ungenitafuta tunakaa pamoja tunazungumza.
Yaani ungeuliza kwamba nimekublock kwa ajili ya nini? Umesikia? Ungeuliza kwamba kwa nini umeniblock. Sio unajua mimi nimekublock kwa ajili ya hivyo vitu. Wewe ndio ulijichanganya mambo kibao kibao na mimi. Mimi mwanaume bana, usinipandishe kisukari.
Mimi nilikuja da kuja kutafuta ili tukae tuyazungumze tujue ni nini. Sasa kwa sababu ya hela ndio unanifanyia hivi kweli?
Haya, umenipata, unasemaje sasa?
Kwa nini umemblock mzee? Labda anataka ajue hapo.
Wewe unauliza kama nani?
Ah, kwa sababu yani unajua sasa ndio hiyo chanzo ambayo imemleta hapa hivi. Na maana kama kuna kesi ipo tuitatue mzee, umeona? Ndio maana ya usuluhishaji kwenye content zangu. Sijaja hapa kuwagombanisha kusema kwamba niwaachanisha, hapana.
Sasa mimi ugomvi wangu wa usuluhishaji na mtu, hata mahakama haiwezi kusuluhisha, hata serikali tu haiwezi. Kwa hiyo mimi sikuelewi, unaelewa?
Kwa sasa mzee, ngoja nikwambie. Yaani wewe utuambie tu sababu ya kumblock basi. Kama itakuwa ni sababu ambayo haiwezi kusuluhisha, tutaacha. Umeona? Kwa sababu mwenyewe siwezi kung'ang'ania kesi ambazo ni ngumu pia. Siwezi kupoteza muda kwa kesi ambazo
Sikiliza, sikiliza, punguza, sikiliza, ipo hivi, unasikia?
Chi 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 boom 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 gone ay gone kanje man.
Mandela fast fast.
Hayi gijima man, hayi gijima, ngithi baleka baleka baleka.
Ethi
Yo yo. Kibantu monate ntwe bohale ba
Yabapolitiki ngathi parliament.